Kwa mapenzi yake Mungu tumeamka salama na tunaendelea kulisongesha gurudumu hili la maisha. Nikaona leo niwaleteni dawa hii inayoitwa Koleza. Koleza itakufanya wewe usaibike ndani ya nyumba, itakufanya wewe uheshimike ndani ya nyumba. Mwanamme kazi bwana, sio mwanamme pesa. Utakuwa na pesa zako, utakuwa na magari zako, alafu mkeo atatoka nje kwenda kufanyiwa mambo. Unatakiwa udumu ndani ya risali moja katika tendo. Goli la kwanza ndio unalipata. Sasa kwa nini unateseka we mwanamme? Kwa nini unateseka we kijana? Hebu njoo itafute dawa hii Koleza, ikakufanyia miujiza na ikakufanyia mambo. Koleza ni dawa ya miti asili ambayo imetengenezwa kwa utashi, kwa mchanganyiko wa miti kadhaa, na itakufanya uweze kurudi katika kazi yako vizuri. Kwanza itakwenda kuondoa uchafu ndani ya mfumo wa uzazi wa nguvu za kiume, kwenda kuzisafisha mbegu, kuweka mbegu vizuri, kwenda kufungua misuli na kuiweka misuli vizuri, na itakwenda kuleta msisimko wa tendo la ndoa. Mwanamume utafanya kazi yako vizuri na kujiamini kabisa, hautakuwa ukiteteleka na wala hautakuwa na mawazo. Asikudanganye mtu bwana, eti akakwambia kwamba mawazo yanaondoa nguvu za kiume, eti maisha magumu yanaondoa nguvu za kiume. Sasa nikwambie kitu, masikini ndo ana nguvu kuliko tajiri, kwa sababu masikini hanakula vitu vitu. Dawa hizi haziui. Acha kutumia dawa za hospitali, acha kutumia dawa za Wachina, zitakumaliza zaidi. Acha kufanya seksi huku unawaza mtu mwingine. Tumia dawa hii Koleza, na itakukoleza vizuri na itakupa kazi vizuri. Dawa hii inapatikana kwa Dr. Kapilima Gongo la Mboto. Ukifika pale utapatiwa na itakwenda kukufanyia kazi vizuri kabisa. Dawa hii imetengenezwa kwa miti, ndani kuna mduma ambayo dawa hii inatoka Iringa. Ndani humu kuna mtesimulo, dawa hii inapatikana Mlimba. Dawa hii kuna dawa inaitwa mwembe pori. Ndani humu kuna dawa inaitwa mdindadinda. Dawa hii humu ndani kuna dawa inaitwa msisimuka. Dawa hii ndani imechanganywa na chilindadinda na badara. Dawa hii humu ndani imechanganyika na njugu mawe. Ndiyo imekamilika kuitwa dawa yetu ya Koleza. Utapoitumia dawa hii mwenyewe utakuja kurudisha majibu. Ukiwa mkoani au nje ya nchi utatumiwa dawa hii, itakufikia na utatumiwa. Ukihitaji kunifollow Instagram, andika Kapilima Wizadi au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima. Unaweza kanitafuta katika mtandao wa like kule, andika Kapilima Wizadi. Twitter nitafute Kapilima Wizadi. Facebook nitafute Khalid Kapilima, MBUI CHAWAGI, bingwa mitishamba. Pia unaweza kanitafuta Sile Mitishamba Dr. Kapilima. Pia unaweza kanitafuta kama Maarifa Yangu. Lakini unaweza ukatafuta YouTube kama Kapi Entertainment, utasubscribe pale, utalike na kucomment na kushare. Lakini pia utanitafuta kama Kapilima Wizadi, utasubscribe, utalike, comment na kushare. Lakini utanitafuta kama Khalid Kapilima, utalike, utasubscribe, una comment na kushare. Lakini imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 06 53 86 85 59, 06 53 86 85 59. Pia unaweza kunitafuta kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Kuweni makini. Mwanza sina ofisi. Anayetumia jina la Kapilima ambaye yuko Mwanza ni tapeli, mwizi. Mkoa wowote sina ofisi. Ofisi ninaye moja tu, Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Na Kapilima ni mimi tu. Atakayekwambia tuma namba, ukaona kwenye namba hiyo haijatokea jina la Kapilima, la Khalid Kapilima, basi ujue huyo ni mwizi, ni tapeli. Ongea na mimi, sauti yangu unaisikia ya zege sana, na huwa wakati wengine naongea kama vile mtu mkali mkali. Mimi ndio Kapilima original, hakuna Kapilima mwingine. Situmii jina la mtu, maana kuna watu wanajitokeza majina yao ninayo, na wakiendelea nitawaibisha kupitia katika mitandao yote. Kuna mtu yupo Mwanza anatumia sana jina langu, napata malalamiko kutoka kwa wateja wa nje, nchi za nje na Tanzania papa, wanakula hela zao halafu hawafanyiwi kazi. Na kuna watu wengine anapigiwa simu anaulizwa, wewe ni Dr. Kapilima? Anaitika ndio.
Ndugu zangu watibabu, kuweni na imani, fanyeni kazi za watu kwa ufasihi na Mungu awabariki. Kutumia pesa ambazo sio za uhalali, sio zako, ni dhuluma pia. Mungu awabariki sana. Muendelee kufuatilia na hii dawa ya Koleza nimeileta kwenu kwa ajili ya kazi sasa. Mungu awabariki sana.